Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi, majeshi. Naamini mpenzi mtazamaji popote ulipo unaponitazama, salamu hizi zamani zikufikie hapo ulipo ambapo umeanza kunisikiliza kile ambacho naenda kukifundisha siku ya leo. Hii ni sehemu yetu ya tatu ya somo linalosema safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Tulianza sehemu ya kwanza na sasa hivi tumefika sehemu ya tatu na ndio sehemu ya mwisho kabisa ya somo hili na tunaenda kuimalizia. Kabla sijaendelea, basi ningeomba nimshukuru Mungu. Baba, asante, tunakutukuza mfalme amani kwa nafasi na kibali. Asante Bwana hata kwa ajili ya mtoto wako ambaye ametenga muda wake na kunisikiliza. Mfalme amani, mguse mahali alipo, mguse mahali alipo e Bwana. Ameketi anatamani kupokea maarifa kutoka kwako, nawe Mungu ukamrejeshee yale ambayo Mungu anatamani umrejeshee ndani ya moyo wake kupitia ili somo. Katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Majeshi, majeshi. Leo ni siku yangu ya mwisho na sehemu ya mwisho ya somo hili. Naamini mpenzi mtazamaji umekuwa ukijifunza toka sehemu ya kwanza na mpaka tulipofika hapa. Ninaamini umejifunza vitu vingi na nilikuwa nimezungumza masuala mbalimbali kuhusu kusudi, lakini pia sehemu ya mwisho nilizungumzia mambo ya kuzingatia ukiwa katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Ukiwa katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu, basi mambo gani ya kuzingatia? Na nikakwambia kabisa katika sehemu ya kwanza kwamba kusudi ni mawazo ya Mungu anayotaka kuthibitisha au anayotaka kuyathibitisha kupitia wewe, ambayo hayo mawazo ya Mungu yanakupa wewe sababu ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo unapolitambua kusudi, unatambua mawazo ya Mungu ambayo yanakupa sababu ya kuishi. Biblia inasema vizuri, inasema nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, kwamba ni mawazo mema na ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema. Lakini nikwambia kwamba Mungu anakuwazia mema, na ndio maana lazima ujue kusudi lake, lazima utambue mawazo yake ili akupe sababu ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo katika safari ya kulitimiza kusudi la Mungu au katika safari ya kuhakikisha kwamba yale mawazo ya Mungu yanathibitika katika maisha yetu, hii safari inakuwa ina vitu vingi, ina changamoto nyingi, maadui wanakuwepo wengi, mambo yanakuwepo mengi ambayo yanakukwamisha. Na kitu ambacho nilikwambia katika sehemu iliyopita ya kwamba shetani siku zote anachokitafuta ndani yako ni kuhakikisha kwamba anaizimisha imani yako. Anaizimisha imani yako ili wewe ukose uhakika wa kumwamini Mungu, ukose uhakika wa kuamini mawazo yake ambayo Mungu anakuwazia wewe ili upate sababu ya kuendelea kuishi. Ukisoma Nahumu 1:9, Biblia inasema hivi ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka kwa mara ya pili. Maana shetani anachokuja kukifanya, anakuletea vitu ambavyo vitakufanya wewe uanze kuona tofauti na vile ambavyo Mungu anakuona. Atakuletea vitu ambavyo vitaanza kukufanya uone maisha yako tofauti na vile ambavyo wewe unajiona na vile ambavyo Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema jambo la kuzingatia la kwanza katika safari ya kuenda kutimiza kusudi la Mungu ni imani yako. Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbuka nikasema kusudi tunapolizungumzia habari ya kutimiza kusudi la Mungu ni habari ya tunaielekea, lipo mbeleni, hatujaliona bado, hatujawahi kusikia. Ni mawazo ambayo Mungu anayo kuhusu sisi, lakini bado tujayaona katika ulimwengu wa nyama. Na ndio maana imani yako inahitajika. Ndio maana imani yako, uhakika wako unahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nitaenda kuzungumzia mambo mengine ya kuzingatia ya wakati ukiwa katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Nitasoma kitabu cha Waebrania 6. Tutaweza kufungua na kitabu cha Waebrania 6. Waebrania 6 mstari wa 11 mpaka wa 15. Waebrania 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Nataka nikuonyeshe mambo ya kuzingatia ukiwa katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Tulianza na hoja yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni imani. Sasa tunaenda kuangalia kitu kingine katika Waebrania 6 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, nitaenda kusoma.
Biblia inasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu na matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu, uhakika wa ahadi ya Mungu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, na mwenyewe wa kumwapa aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Jambo la pili ambalo natamani nikupe la kuzingatia litakusaidia ni bidii. Bidii. Bidii ni kitu muhimu sana ambacho kitakufanya wewe uweze kulifikia kusudi la Mungu. Bidii itakusaidia wewe kwenda kuthibitisha mawazo ya Mungu, kwa sababu wakati unapokuwa unaelielekea kusudi la Mungu, sikia, shetani hajawahi kunyamaza, maadui zako hawatonyamaza, mazingira hayatonyamaza, maisha yako ambayo utakuwa unaishi yatakufanya wewe usipokuwa na bidii utashindwa kulifikia lile kusudi ambalo Mungu anataka kulithibitisha katika maisha yako. Bidii ni kulifanya jambo katika namna inavyopaswa kufanyika. Na ndio maana ukisoma Biblia, Mithali inazungumza vizuri, inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Maanake bidii ina uwezo wa kufungua malango ya mbinguni na Mungu akaonekana katika maisha yetu. Bidii inaweza kafungulia Mungu akaja kukusababishia wewe kuweza kulifikia lile kusudi lake. Bidii. Sasa watoto wa Mungu wengi tunapigwa vita katika kuwa na bidii. Maanake tunashindwa kuyafanya mambo ya Mungu katika namna inavyopaswa kufanyika. Nasikia shetani ni mjanja, anachokifanya pia au hataki wewe ulifanye au uyafanye mambo ya Mungu katika namna ambayo inapaswa kufanyika. Kwa hiyo lazima nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia wakati unalielekea kusudi la Mungu, wakati hii safari ya kwenda kulitimiza kusudi la Mungu, bidii yako inahitajika. Ukisoma hii Waebrania 6 kuanzia mstari wa 11 mstari wa 15, Biblia inasema vizuri, inasema na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Bidii, ukiwa na bidii inakusaidia mambo makubwa matatu. Bidii itakufanya wewe uwe na upendo. Bidii itakufanya wewe uwe na upendo. Na ukiwa na bidii, bidii itakusababisha wewe uwe na uvumilivu. Bidii itakusababisha wewe uwe na msimamo. Bidii itasababisha wewe uweze kuwa na uaminifu katika kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii inahitajika katika hii safari ya kwenda kulitimiza kusudi la Mungu. Maanake kama ninatakiwa kuwapenda wengine kama ninavyojipenda nafsi yangu, kama vile amri ambavyo Yesu alipokuwa anaondoka alituachia, maanake lazima niwe na bidii katika kuwapenda watu wengine. Lazima niwe na bidii katika kuwafanya watu wengine kuwa kwamba ni bora kuliko mimi. Na usipokuwa na bidii hautaweza kufanya, hautaweza kuwa na upendo. Bidii ya kuwapenda, na nimekwambia kwamba bidii ni kulifanya jambo katika namna inavyopaswa kufanyika. Ninawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbukumbu la Torati 24 anasema ikiwa ukisikiza sauti ya Mungu wako kwa bidii na kuyatenda maagizo nikuagizayo leo. Manake sikia, Mungu alipokuwa anamtumia Musa kumpa maagizo, Musa anawaambia wana Israeli kwamba ikiwa sikiliza maagizo haya kwa bidii na kutenda yale yote ambayo nawaagizayo leo, ndipo baraka hizi zitawakapo ajilia. Manake bidii ya kutenda yale maagizo ndivyo ambavyo inafungua zile baraka kuja. Utakayokuwa nayo ndiyo ambayo itakusababishia wewe uweze kulifikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tunatakiwa kuwapenda watu wengine. Unapokuwa katika safari ya kwenda kulitimiza kusudi la Mungu, maadui wanainuka wengi, lakini unatakiwa kuwapenda.
Maadui watainuka, wengine watakwambia hauwezi kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo pengine wao wameyaona katika maisha yako, kwamba labda wakikwambia hivyo labda utakata tamaa. Lakini sikia nikwambie, kama ndani yako Mungu ameshakupa kusudi na umeshatambua mawazo ya Mungu katika maisha yako, umeshatambua mawazo ya Mungu katika biashara yako, umeshatambua mawazo ya Mungu katika kazi yako, umeshatambua mawazo ya Mungu katika familia yako, katika huduma yako, sikia nikwambie, maadui atakapoinuka, jambo la kwanza wapende. Anasema wapendeni waadui zenu, tena waombeeni wale wanaowaudhi. Kwa hiyo kuwa na bidii katika kuwapenda, katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu, kuwa na bidii kuwapenda maadui zako, kuwa na bidii kuwapenda wale wanaokuchukia, kuwapenda wale wanaokuambia kwamba hauwezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Najua tayari katika maisha yako ulishakuwa na vitu vingi ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya na wakainuka watu wakakwambia hauwezi kufanya. Kuna baadhi ya mambo yanakuhitaji wewe usimame. Kuna baadhi ya mambo yanakuhitaji wewe uweze kusimama. Ukisoma Mathayo 24 utaona vizuri katika ile sura, kuna wakati Yesu anaingia Getsemani, anaingia kuomba mara tatu, na ombi lake analoliomba anamwomba Mungu amwepushe na kile kikombe. Lakini kwa wakati ule mawazo ya Mungu ambayo alikuwa anatamani kuyathibitisha kupitia Yesu ni kwamba lazima afe msalabani kwa ajili ya watu wakombolewe, kwa ajili ya wenye dhambi wakombolewe. Kwa hiyo alipokuwa anaenda Getsemani kuomba kwa habari ya yeye kile kikombe kumwepuka, lakini akasema mapenzi yako Bwana timize. Sikia nikwambie, kama Yesu asingekuwa na bidii ndani yake, maana kumbuka nikwambia, bidii inakusababishia uwe na upendo. Ukiwa na bidii inasababisha wewe uwe mvumilivu. Ukiwa na bidii ndani yako itasababisha wewe uwe na uvumilivu wa kusababisha kulifikia lile kusudi na kulithibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani moyo ya kwamba Mungu anajua huduma yako inapokwenda. Mungu anajua biashara yako inapokwenda. Mungu anajua yote, anayatambua. Lakini kuwa na bidii, uwe na bidii. Usifanye mambo katika namna ya ulegevu. Katika hii safari inahitaji watu wenye bidii. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao. Manake utakapompenda Mungu, alafu anasema watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo Mungu anachotamani kutoka kwako, ukiwa katika hii safari ya kutimiza kusudi la Mungu ndani yako, hebu panda bidii, fanya mambo yote kwa bidii. Yesu alituachia amri kuu ambayo ni upendo. Tuwe na upendo katika bidii. Mungu amekupa hiyo kazi, amekupa hiyo huduma, ifanye kwa bidii, ifanye katika namna ambayo kila mtu atakaye kuona atasema hakika kweli huyu ndani yake yupo Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Natamani ndani yako anza kuiona hii safari ya kuenda kutimiza kusudi la Mungu. Sio kwamba ni safari ambayo pengine ni rahisi, ni kweli ni safari ngumu, lakini ukitembea katika imani, ukianza kutembea katika bidii, hakika utafika. Ukiwa mvumilivu, hakika utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaenda kumalizia kipengele cha uvumilivu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 3 hiyo hiyo mstari wa 14, Biblia inasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Waebrania 3:14. Jambo letu ambalo ni la mwisho, natamani nikutie moyo kwamba katika hii safari ya kwenda kutimiza kusudi la Mungu inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu. Ni kweli machozi yako mengi sana katika maisha yako, unalia, umekuwa ni mtu tu wewe wa kusononeka, wa kuhuzunika, lakini kuwa mvumilivu kwa sababu umekuwa mshirika wa Kristo. Biblia inasema kwa kuwa tumekuwa washirika wa Kristo na tukishikamana naye mwanzo wa uthabiti wetu, na tushikamane naye mpaka mwisho kwa nguvu zetu. Kwa hiyo nguvu yako iko ndani yako, hakikisha una maintain katika hiyo nguvu, unasimama katika hiyo nguvu kuhakikisha kwamba unalifikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia katika kutimiza safari ya kusudi la Mungu, nimezungumza kwa habari ya imani, nimezungumza kwa habari ya uvumilivu, nimezungumza kwa habari ya bidii. Kuwa na bidii katika upendo. Silaha kubwa ni kuwapenda, kuwa na upendo. Wapende maadui zako, Wapende watu wote wale ambao wanakuambia hauwezi kufanya, wapende, kwa sababu hiyo ndio silaha yetu, kwa sababu katika upendo ndipo mambo yote yanafanyika, mambo yote yanafanikiwa. Biblia inazungumza vizuri katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 12, anazungumza vizuri anaposema kwamba pasipo upendo hakuna jambo lolote linaweza kufanyika. Hata ukiwepo nabii utakoma, hata zikiwepo lugha zitakoma pasipo upendo. Kwa hiyo upendo ndio kila kitu katika maisha yetu. Katika huduma yako unahitaji upendo. Katika huduma yako unahitaji uvumilivu. Katika huduma yako unahitaji imani ili uweze kuthibitisha mawazo ya Mungu katika hiyo huduma. Ili uweze kuthibitisha mawazo ya Mungu katika biashara yako, unahitaji imani, unahitaji bidii, ambayo bidii itakuwa katika upendo, hiyo bidii itakuwa katika uvumilivu, lakini pia utahitaji uweze kuyafanya mambo yote katika nguvu, uyafanye mambo yote katika msimamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani nikutie moyo kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yupo kwa ajili ya kukusaidia. Safari hii ya kwenda kulitimiza kusudi lake, hakika unamhitaji Mungu. Ahadi yake inasema, nami nitakuwa na nyie mpaka mwisho wa dahari. Alipokuwa anaondoka Kristo akasema, mimi sintowaacha, lakini nitakuwa na nyie mpaka mwisho wa dahari. Mungu yuko pamoja na sisi. Yuko na wewe katika hiyo biashara, yuko pamoja na wewe katika hiyo kazi, yuko pamoja na wewe katika mipango hiyo ambayo Mungu amekupa, yupo na wewe. Lakini unahitaji imani, unahitaji bidii, unahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani nikwambie, usiache kumwomba Mungu. Kuwa na bidii katika kuomba, kuwa na bidii katika ibada. Fanya mambo yote, lakini usiache ibada. Fanya mambo yote. Biblia inaambia vizuri kitabu cha Danieli, kusoma kuanzia Danieli 5, Danieli alipata wakati mgumu sana. Watu karibia 119 wapo kinyume naye, lakini hakuacha ibada, hakumwacha Mungu, hakuacha kuomba. Hata hivyo na kwako, usiache ibada. Usiache ibada kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya changamoto. Usiache kuomba, usiache kumtumikia Mungu, usiache hiyo biashara, usiache hayo maono, usiache kujiona hivyo unavyojiona. Yusufu pamoja na kwamba alipingwa hata na baba yake, lakini hakuacha kuona vile anavyojiona. Bwana asifiwe sana. Na maadui walipokuwa wanainuka, ndugu zake walipokuwa wanainuka kumpinga, ndivyo walivyomtengenezea yeye mazingira ya kwenda kulifikia kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Naomba niweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako hapo ulipoanza kufumba macho yako. Baba, asante kwa sababu ya damu yako, asante Mfalme wa amani kwa ajili ya mtoto wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu Bwana Yesu, toka sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya mwisho umeendelea kulithibitisha kusudi lako katika maisha yake. Nawe Mungu umeahidi kwamba utaenda kulitimiza kusudi katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, yote ambaye amenisikia Bwana, naachilia uponyaji wa nafsi, uponyaji wa moyo ulipokuwa umevunjika, uponyaji wa moyo ulipokuwa una maumivu, uponyaji wa moyo katika jina la Yesu. Huo moyo uliovunjika, huo moyo uliokata tamaa, na unyanyua tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninakataa kurudi nyuma kwako, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Usikate tamaa tena, ewe moyo, usikate tamaa tena katika jina la Yesu. Nami nasema ya nini nafsi yake kuinama, iinuke leo, imtukuze Bwana katika jina la Yesu. Bwana kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Isaac Yonah, coordinator wa GKB mwaka 2020 2021. Tunamtukuza Mungu sana katika haya majira 2021 2022. Tunamtukuza Mungu katika haya majira kwa sababu ya upendo na nguvu zake ambazo ametupa kuifanya kazi yake. Tupo katika majira ambayo yanasema Rise of the Divine Seed, kuchipuka kwa mbegu ya kimungu. Nasi tunasema kwamba ipo mbegu ya kimungu ambayo anatamani kuichipua katika maisha yako. Kwa jambo lolote, kwa kusapoti huduma yetu, unaweza ukachangia kwa namba ambayo iko hapo chini. Kwa kutoa sadaka yako itakuwepo hapo chini ya screen yako, utaweza ukachangia kwa sadaka yako yoyote ambayo utakayokuwa umeguswa. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu mahali ulipo, nami niseme shalom.